Chama cha Mapinduzi jimbo la Babati mjini mkoani Manyara kimezindua kampeni zake rasmi za kukinadi chama hicho kwa wananchi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu nchini kote Tanzania. Mheshimiwa Livingstone Lusinde maarufu kwa jina la Kibajaji, ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa tiketi ya CCM, lakini pia akiwa mbunge wa jimbo la Mvumi zamani likijulikana kama jimbo la Mtera mkoani Dodoma, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hizo za siku 7. Mdudu TV ilishuhudia uzinduzi huo uliokuwa na shamra shamra mbalimbali kwenye viwanja vya Papaa hapa mjini Babati, na Mheshimiwa Livingstone Lusinde anawataka wananchi kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Na mimi nataka niwaambie, uchaguzi ni tukio serious. Uchaguzi sio tukio la bahati mbaya, wazee wangu. Ni tukio serious. Hivi leo mnaelewa wanachofanya Chadema? Wanapiga kelele kwenye mitandao, wagombea wetu wameondolewa, wagombea wetu Mchengerwa akawaondoa. Lakini hapa Babati, nyinyi mashahidi, hakuna mgombea wa Chadema hata mmoja kaondolewa. Hivi mnajua wameweka wagombea wangapi? Ndio twende kwa ratiba. Hapa kuna vijiji 13. Kuna vijiji 13. Chadema wameweka wagombea katika vijiji 6. Hivi hao watu serious kweli? Yaani tunazungumza hapa CCM ishapita vijiji 7. Kama kusukuma mlevi kwenye gema. Hawa ndio watu wanapiga kelele hawa. Tunataka mashindano, tunataka dola. Dola mnashindwa kuweka wagombea. Haya, hapa Babati kuna vitongoji 54. Vitongoji 50? Chadema wameweka wagombea kwenye vitongoji 11. Hivi hawa watu wako serious? 43 CCM imeshashinda. Ndio maana kuna mahali fulani mimi nampenda sana Askofu Bagonza. Huwa anatukosoa, lakini juzi kawachapa Chadema kwamba nyinyi chama cha hovyo na viongozi hamko serious, mnategemea ruzuku ili mle na familia zenu. Sasa kuna mashindano hapa jamani. Hivi kweli kilo moja ya sukari inaweza kukolea kwenye pipa la maji? Hata kama unakoroga mpaka jioni. Wagombea 11 kati ya 43, kuna mashindano? Hakuna. Ndio maana tumekuja kuwaomba muangalie hao watu katika mitaa 35. CCM imeshapita mitaa 23 bila kupingwa. Sasa kuna mashindano gani hapa? Kwa hiyo hawa wanatuletea kelele za bure, hawako serious. Na wanafanya hivyo kwa sababu hawana sera. Ndugu zangu, kuchagua, huwezi kuchagua kama huna akili nzuri. Hebu tukubaliane. Viongozi tunaotaka wachaguliwe wa CCM, CCM ina ilani ya uchaguzi ya miaka 5. Wamemaliza utumishi wao katika miaka 5. Utawala wa CCM wa Rais Samia bado una mwaka mbele mpaka serikali kuvunjwa. Ilani ya uchaguzi ya CCM inaisha mwaka 2025 mwezi wa 7, rais anakuja bungeni kuvunja bunge. Ndio maana hawa tunapowaomba mwachague, tunaomba mwachague kwa sababu kesho watakapochaguliwa tu, wakishakuwa wenye viti, rais kishasema kazi iendelee. Yaani hawa wana kazi ya kufanya. Tayari wao chama chao kina rais, kina makamu wa rais, kina waziri wa fedha, kina bunge, kina bajeti. Hawa wanaingia kwenda kufanya kazi. Mwingine anataka umchagulie mpinzani akakae kusubiri miezi 8 ijayo, amekaa tu ofisini hana shughuli yoyote, anasubiri eti kama Chadema itashinda urais 2025. Hivi kweli jamani, usimzaa? Mimi wanawaangalia wale jamaa zangu. Yaani tunakuchagulia hapa mwenyekiti wa mtaa kutoka Chadema, hana kazi, anasubiri uchaguzi mkuu wa mwakani eti kama chama chao kinabahatisha ushindi ndo aingie kazini. Si tunafanya porojo? Tunawauliza nyinyi mnaleta wagombea hata katika hivyo vitongoji 4, wagombea wa Chadema watanadi sera gani? Hawana ilani. Hivi tuende kwa, nimesema tuongelee leo darasa la 7.
Maana sekondari wengine hatukupata ada, si ndio? Una watoto wawili, una watoto wangapi? Wote umewagawia shamba, huyu eka mbili, huyu eka mbili. Mmoja kalima, mvua imeanza kunyesha, wanaomba mbegu, na we mzazi una mbegu kidogo, unampa mwenye poli au aliyelima? Sasa mgombea wa CCM hawa shamba lao limelimwa tayari, Samia yuko Ikulu. Hawa ndio kuwapa mbegu. Sasa unataka umpe wa Chadema wa NCCR Mageuzi akale mbegu? Hapa hakuna ubishi. Ukichagua mgombea wa chama kingine unatafuta mabishano ya bure, hatafanya kazi. Wewe utakasirika. Kwa nini ufanye kazi? Atakwambia chama changu mimi hakiko Ikulu. Utamwambia ulipogombea ukujua kama chama chako hakiko Ikulu? Naye atakwambia uliponipigia kula ukujua kama mimi sipo Ikulu. Mtabaki na malumbano tu ambayo hayana msingi. Kwa hiyo hata ukiwa wewe ni mpinzani, chagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ana kazi ya kwenda kufanya. Ukiulizwa unawaambia tu sisi hatujajiandaa, hatuko tayari. Tusipoteze muda kwa mabishano. Mtu mwingine atakwambia, oh, mbona wako CCM wote na shida bado zipo. Nani kakwambia kuna binadamu duniani anaondoa shida zote? Hivi mimi nitoke Dodoma kuja kuwadanganya watu wa Manyara? Hakuna binadamu duniani ataondoa shida zote mpaka hii dunia inaisha. Maana yake shida za mwanadamu hapa duniani zinamalizwa na kaburi, ila wako watu wanaoweza kupunguza matatizo, wanaoweza kutoa changamoto, wanaoweza kuzipatia majibu baadhi ya changamoto zetu ni wagombea kutoka chama cha Kijani. Tusibishane tu vijana, mnakaa mtaani mnabishana. Hawa jamaa hawako serious, wamevigeuza kuwa vyama vya ruzuku kujipatia fedha, vyama vya kuishi, vyama ambavyo havidili na shida yoyote ya mtu. Sasa mtu anasema nichague niwe mwenyekiti wa mtaa kwa chama gani? Sijui kwa Chadema. Halafu shida zetu napeleka wapi? Napeleka kwa Mbowe. Mbowe nani kwenye nchi? Jamani, sisi tuna akili. Tupigwe fix na watu wote. Mbowe atupige fix? Halafu Mbowe anazitatuaje? Lakini hawa watapiga pasi kwa diwani. Diwani atapiga pasi kwa mbunge, mbunge atapiga pasi bungeni, itakwenda kwa Majaliwa, atampasia mama kichwa kimoja kwenye nyavu.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, hamna cha kusimuliwa Watanzania na wana Babati, lakini kwa ujumla wana Manyara, kazi ambayo imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, kwa ridhaa yenu tunawaomba kazi iendelee kufanyika. Tunawaomba tarehe 27 muende mkawachague viongozi wote, wenye viti wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe, ili kazi iweze kuendelea. La kwangu la mwisho, baada ya kuwaomba mkichague Chama cha Mapinduzi ili kazi iweze kuendelea. Nyinyi wote ni mashahidi, na bahati nzuri siku hizi watu wengi mna simu za mitandao na haswa vijana, mnakiona kinachoendelea kule nyumba nyingine, wanatimuana, wanagombana, sio mkubwa sio mdogo. Ni juzi tu ngumi zimelia Arusha. Kweli mtaenda huko? Ni chama cha kukichagua hicho? CCM yenye amani, CCM yenye maendeleo. Kazi imefanyika, tupeni nafasi, wapeni nafasi viongozi wetu wa vijiji, wapeni nafasi viongozi wetu wa vitongoji, wapeni nafasi, twende tukaimalizie kazi.
Mji wetu wa Babati unakusanya takriban bilioni 1 milioni 800 kwa mwaka. Makusanyo ya ndani hapa tunakata 8, ni kama bilioni 2 tu, bilioni 1.8 au bilioni 2. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki tu cha miaka 4 bado mwakani, ninasema kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa umeme hapa mjini tu alitupatia bilioni 18. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Upande wa maji, ninyi ni mashahidi, alitupatia bilioni 15. Na mji huu una maji zaidi ya asilimia 98. Elimu ya msingi Mheshimiwa Rais alitupatia bilioni 5.1. Elimu ya sekondari alitupatia bilioni 5.4.
Afya na lishe, vituo vyetu vya afya mpaka hospitali ya Mrara, hospitali ya mkoa hatujahitaji hapa. Hapa mjini tu bilioni 6.6. Kilimo na mifugo, Mheshimiwa Rais hakutuacha, alitupatia takriban milioni 897. Upande wa maendeleo ya jamii, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ilitupatia wanababati bilioni 1.7, na siku ya jana tulitoka kugawa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu zaidi ya milioni 211. Jana tulizigawa vikundi hivi, tuliwapatia jana bilioni 1.7. Upande wa michezo, Mheshimiwa Rais alitupatia zaidi ya bilioni 2.1 alitupatia kwa upande wa michezo. Upande wa utumishi na utawala bora bilioni 1.5. Ukijumlisha hizi zote kwa ufupi tu namalizia, unapata bilioni 57. Haijawahi kutokea. Bilioni 57. Ukichukua bilioni 57 za maendeleo tu, acha matumizi mengine ya mishahara, ya sijui vitu gani, ya magari, mafuta, uendeshaji wa halmashauri na kadhalika, mpaka watendaji wetu, sijahesabu. Maendeleo tu bilioni 57. Hizo bilioni 57 ukigawa kwa bilioni 2 kwa mwaka, tukikusanya sisi tukakusanya kwa mwaka bilioni 2 za maendeleo, tena hapo maendeleo kama bilioni 1 au milioni 600. Ndugu zangu, sisi hii miradi, maana kwenye bilioni 2 tunazokusanya ni kama milioni 600, asilimia 40 ndio inaenda kwenye maendeleo. Tungeachiwa peke yetu hapa tukakusanya, tungetumia miaka zaidi ya 58 kwa kazi aliyofanya Mama Samia kwa miaka 4. Sisi wanababati peke yetu tungefanya kwa zaidi ya miaka 58. Yeye kafanya kwa miaka 4.
Na hii ni Mdudu Online TV. Usikose awamu ya pili ya hotuba ya Mheshimiwa Kibajaji. Lakini yote kwa yote, kama hujasubscribe Mdudu TV, endelea kusubscribe kwa habari kemkem utazipata kiganjani kwako. Ni Mdudu Online TV.